Chumbani.
Chumbani. Basi nzuri. Ah, Shem.
Be.
Umeni surprise.
Shemeji.
Sikujua kama umekuja bwana.
Nimekuja leo nimewamisi.
Asubuhi.
Nimekuja mapema, niliwamisi nikasema nije mapema kwa kweli.
Sasa mke wangu mbona kuacha mwenyewe hapo tena?
Hamna yule rafiki yangu yule hana shida. Mimi hapa nyumbani shida.
Ah, nilikuwa nawaza hapa, nilikuwa nawaza hapa na mwachana nani, si unajua na yeye cha kudeka tena.
Muda wote.
Nataka niende hata kazini, lakini kwa sababu umekuja wewe utampa company.
Kwa mzuri yule lazima adeke. Vipi, unatoka?
Naenda zangu kazini, si unajua mihangaiko tena.
Wageni tunakuja, wenyeji mnatuacha jamani.
Ah, na siupo mke wangu na wewe.
Shemu.
Mm?
Sema pendeza.
Asante tu, kawaida tu, maisha tu yana cheo maskini.
Maana ndo hivyo tu shoga yangu, lakini sio siri shemeji.
Mm.
Handsome boy. Samahani lakini kama nitakuvunjia heshima, ila kizuri lazima ukisifie.
Mm. Yeah, kusifia sio issue.
Mkaka fulani hivi handsome boy mweusi nige.
Mm.
Vitu vyangu.
Ah, tunapendwa maisha ya kutulia, tumeoa. Kama unajua mke wangu nimetulia naye.
Nisiongee sana shemeji, nitakusifia.
Baadaye basi Shem, nitachelewa tuwasiliane.
Poa bwana. Nazo kanikuta kama nipo hapa mpaka baadaye.
Haina shida.
Safari njema mwa handsome boy. Hivyo huyu mimi maana hapa nilivyokuwa najiongelesha na maana haelewi au kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, ataiva tu.
Udugu. Udugu.
Oh,
Nimechoka mimi jamani.
pole mwaya.
Asante.
Pole ndugu yangu.
Shwari, pole. Nimechoka.
Pole mwaya. Ndo ndoa.
Nilikuwa namwandaa shemeji yako hapo.
Amna, usijali mwaya, ndo ndoa ndugu yangu.
Kwa hiyo shoga yangu, shemeji yako amepita amekukuta umelala hivi.
Hapana, sikulala.
Na hiki kijora.
Sikulala ndugu yangu.
Hey, shoga yangu.
Alinikuta nimekaa nachezea simu, akanisalimia akaondoka zake.
Ah.
Ndugu yangu sio kwa hivyo mpaka mimi.
Wasiwasi, unajua mwenzangu shemeji yako umemuona jinsi alivyo.
Shoga yangu tuna ushoga miezi mingapi huko mpaka saa hizi hapana.
Hey.
Kuwa na amani bwana.
Abiria anachunga mzigo wake mwana.
Ila kweli mwaya. Ila hapana, sio kwa shemeji yangu.
Sasa shoga yangu mimi hapa nataka nikafue kidogo, si unajua limetoka toka. Nataka nikamfulie shemeji yako hapo, mvua saizi zinasumbua. Kifua nguo hazikauki.
Twende basi huko wote nje.
Wewe upumziki?
Ah, shapumzika mbona muda sana.
Ah, basi
Nikae peke yangu huko nje, twende.
twende, alafu tukirudi tupike hapo tule.
Twende nikusaidia kufua haraka haraka, njaa inaniuma mpenzi. Tumalize tu kufua unipikie. Njaa inaniuma balaa. Shauri basi ndoa wewe ndo kwanza kuolewa. Nitakukomesha. Mume. Mume wewe unataka kuolewa wewe. Watu wameolewa na wamewashinda. Sasa wewe leo.
Ah, shoga yangu. Tufue haraka hizi nguo maana.
Ndugu yangu naye pesa zote wewe mume wako bado unafua. Sasa peleke dry cleaner huko.
Ah, shoga yangu mwanamke kujishughulisha. Alafu sasa acha ngoja nikachukue ndoo.
Mungu wangu. Ah, sawa, hamna shida, nakusubiri.
Sawa. Eh. Shoga yangu.
Niambie.
Hapa nina mawazo vipi?
Mazoezi.
Na mawazo tu ndugu yangu, si unaelewa tena.
Shoga ndugu yangu mama mjengo.
Mama
Ulipi kodi mume mashallah umepata. Hata wewe kuwaza mambo yetu tuongee sisi tusioolewa.
wasi.
Hata wewe uliolewa unaanza.
Ah, shoga yangu mimi, mwanaume wangu mimi jamani. Kwa siku, yani nikimfuliaga nguo, naweza nikakuta 2000, 3000, 10,000.
Msaulifu eh?
Msaulifu sana mume wangu.
Ndio.
Kwa hiyo nikitaka kufua hivi.
Ila wanaume wachache ufue suruali kutela. Maisha yalivyokuwa magumu.
Hey. Ah, yule anasahau mume wangu yule yuko vizuri kwenye kusahau tu. Mambo mengi shoga yangu.
Mnatushawishi na sisi tuolewe. Mambo yenyewe kumbe kama hayo mpaka hela watu wanasahau kwenye suruali.
Eh. Ha. Shoga yangu. Hivi umeona hichi? Umekiona hichi kitu? Hmm. Ni kwaje?
Hebu subiri kwanza.
Yaani mwanaume ananichukuliaje mimi?
Mungu wangu, Mungu wangu.
Zuu.
Dada.
Nimechanganyikiwa. Shoga yangu mimi hamna. Mwanaume ananichukuliaje mimi? Kanichukuliaje huyu mwanaume huyu? Hivi ananionaje kwanza?
Mwana. Alafu usikia nikwambie shoga yangu, huyu mume wako ana macho ya juu juu sana.
Hey.
Na inaelekea hata mimi msimamo wangu, laiti nikimchekea huyu atakuja kunitongoza. Ni wanaume unatakaga nini?
Ha. Hivi shoga yangu kweli mimi hivi wewe mwenyewe unanijua mimi jinsi nilivyo. Eh?
Jamani hapana kwa kweli.
Unanijua jinsi hivi, hivi, hivi.
Mume wako kanishinda tabia.
Tena ametumia zote kabisa yani eh?
Na hii ndo hii inaelekea ndo kabisa za mwezi 40.
Hey.
Ina maana huyu mume wako ndo mchezo wake. Sema za mwezi 40.
Siamini. Siamini ninachokiona.
Shogangu hizo dharau mimi siwezi. Mimi.
Siamini ninachokiona. Yaani kweli yeye ndo kunifanyia mimi hivi, hivi. Kweli.
Alafu wewe mbona mzuri?
Anaweza yani
Hebu subiri, wewe mbona mzuri ndugu yangu? Umekimbilia tu kuolewa lakini huna ubaya huo. Sasa kama alafu siku hizi ubaya ubwela.
Kwani mimi nimekosa nini?
Anayeua kwa upanga naye sijui nini atakufa kwa upanga. Kwani una ubaya gani? Wewe akikuaje hata sasa hivi wewe unaolewa.
Kweli
Shepu kama hiyo.
shogangu, nimeamini leo kumbe za mwizi ni 40.
Hapana, mimi siwezi. Ya sasa bora hata shoga yangu pata mume naolewa. Ndio hivi. Hapana kwa kweli siwezi.
Kwa uzuri huu mimi naweza nikakosa mwanaume hivi jinsi nilivyo naweza nikakosa mwanaume.
Sikia nikwambie nayo acha ujinga. Vaa, oga, pendeza, unatoka unaenda kwani wanaume utongozi, unaenda kuchukua danga lako unapunguza hasira zako. Lakini hivi hapata mimi mwenyewe singe.
Hapana shogangu, mimi shogangu.
Kwanza mimi saizi zamani nishachukua nguo zangu nimeondoka nyumbani.
Achana na mambo twende. Mimi shogangu mimi naondoka. Mimi naondoka.
Mimi mwenyewe hata nakushauri kwa kusema kweli hivi sina hata cha kumtetea bwana wako, mume wako.
Na
Shogangu nenda tu.
mimi ninavyojitunza hivi kila siku. Kila siku nipo ndani.
Kwanza maka yani mimi hapa, mimi rafiki yako.
Siendi kokote.
Yaani najisikia vibaya, sipati picha ndo angekuwa mume wangu. Kwa hasira nilizokuwa nazo mimi naua.
Shogangu, mimi mwanaume najitunza, namheshimu, yeye ananiletea mimi dharau, anakuja na kinga.
Shoga yangu hata nikikupa madanga mimi mume wangu umeshauriwa shacho yako na wewe yaani umeingia miguu miwili kwa mwanamume. Maana wanaume unajua na sie.
Yaani nimechanganyikiwa kwa taarifa yake. Esi amemwaga mboga, mimi namwaga ugali. Sina muda wa kupoteza.
Hey, wanaume.
Sina muda wa kupoteza na hizi nguo atakuja kuzifua peke yake.
Yaani hata pale ukumbini alipopita yaani huyu mume wako ana macho.
Mimi nimeshachoka.
Tuondoke shoga yangu.
Zuu, twende kanisindikize nikapake nguo zangu mimi.
Twende dada, twende, sio kwa hivi. Twende. Bwana, dharau tena zinazidi uwezo.
Nimeshachanganyikiwa mimi.
Na mwenyewe mtako kama huo unapata mwanamume wa maana tu.
Huyu mwanaume hapana. Anachukulia mimi poa, anamwaga mboga tamwaga ugali.
Hakuelewi ndugu yangu.
Siwezi kabisa. Nishachoka mimi.
Pole jamani, pole shoga yangu. Pole.
Yaani huyu mwanaume sikutegemea kama nitaona vitu kama hivyo vya ajabu. Sijawahi kwanza kuona vitu kama hivyo. Niko tu sijaua, yani sijafukuzwa. Shoga yangu mimi kitu kimoja nachotaka kukifanya ni hiki. Acha nimpigie simu wewe.
Pigie bwana, mpigie umwambie alichokifanya sio vizuri.
Nimeshakuvumilia. Au ingekuwa ni wewe shoga yangu ungefanyaje?
Kwanza mimi naona yani kwanza naona unachelewa. Mpaka uanza kumpigia simu ingekuwa mimi. Nimeshaondoka zangu kitambo. Mpigie mwambie. Vile. Hapana kwa kweli.
Kwa hiyo umeamua kufanya mambo yako nje, imebidi unithibitishie na ndani, si ndio?
Kuna nini wewe, mbona sikuelewi?
Wewe unajidai hujui ulichokifanya huku ndani. Hujui ulichokifanya?
Unajua usinivuruge, mimi naenda kazini, hata kazini kwenyewe sijafika unajua.
Nashukuru kwa yote ulionifanyia, na hamna shida. Mimi nimeshakubali kwamba wewe ni mshindi. Sawa, mimi naondoka.
Ngana nikakuvuruga mke wangu, na nikakuvuruga.
Umetoka huko kwenye mambo yako, umeamua kabisa kuniwekea na kinga kwenye suruali ambayo unajua mimi nitaifua.
Angekuwa angekubali.
Sijui kama ningekuwa najua nisingekuuliza mke wangu, sijui nini kinaendelea, hebu nielekeze.
Naomba niondoke. Ufunguo wako utakuta kwa jirani.
Subiri hapo, nisubiri please, usiondoke. Please, please naomba usiondoke, nisubiri.
Shogangu.
Shoga yangu hamna cha kupoteza, kavae tuondoke.
Yaani nimechanganyikiwa mimi.
Anayekuchiti unalipiza. Yaani siku hizi hamna sio nini nini. Afadhali chachochea. Mimi ndo zuu. Kazi imeenda kama ninavyotaka na bado. Shoga yangu, fanya haraka ndugu yangu, tena unataka mpaka achukue usafiri aje atukute hapa hapa.
Simu yangu sije nikasahau bure.
Hata hivi. Yaani mume wangu kazidi, wanaume wote wanafanya, lakini sio za maisha hapa kila ndani.
Nishachoka. Huyu bwana naye sijui kwa.
Nani sasa mpenzi, milango hii inakuwaje? Nyumba.
Mimi wewe funga tu mlango bwana. Mimi sijali chochote, yeye ameogopa.
Funguo ziko wapi?
Mimi sijui, wewe tafuta funguo huko funga. Yeye hajaogopa kunipoteza, mimi ndo naogopa kupoteza kitu. Unajua mwenyewe.
Oh.
Wewe utafunga bwana, utampa shemeji yako funguo. Mimi hata sina muda.
Hey. Jamani, siamini kama Jamani, siamini bibi, siamini Zuu. Inakuwa mjengo. Na wewe ndugu yangu una akili kweli? Hivi kwa unamwacha mwanamke mwenzio nyumba kweli? Maisha yako kwa magumu jua kali. Hapana kwa kweli.
Right. Right. Zuu, hebu amka.
Shem. Vipi shem?
Amka unielekeze, sielewi mnanichanganya mimi niko kazini mnanichanganya akili kwa sababu gani?
Shem, mbona unafoka sasa?
Nafoka kwani hujui kilichoendelea? Mke wangu yuko wapi? Yuko wapi? Eh?
Sasa ndugu yangu, sikia ngombe shemeji, sikiliza nikwambie. Mimi hapa ulivyoniacha. Nilikuwa naye tu hapa vizuri, kuna mida akachukua nguo akaenda kufua. Kuna kufua shangaa narudi huko anabwata sijui nini, naambia vipi shoga yangu mbona hivyo? Huyu mwanamume ananizalau sijui nini. Anataja nielezea vizuri, kaingia ndani kachukua begi. Anatoka anambia vipi mbona mabegi? Naondoka. Sijui mwanamume gani? Niambie basi kuna nini? Bwana kaondoka. Sasa mimi nashangaa sijui. Sasa naona unakuja unafoka ndugu yangu.
Hivi mwanamke ana akili? Yaani mimi nianza tu kazi ananiambia tu kwamba kakuta kinga kwenye suruali langu. Kinga kweli mimi kinga na wapi na wapi? Sijai kumletea dharau kiasi hicho mimi mke wangu nampenda sana. Yaani nampenda kweli kweli.
Sikia mwambie shemeji. Mke wako akili zake kidogo kama kichwani yani zimepungua. Sijui unanielewa? Kachukua mabegi anaondoka. Kweli mke wa mtu. Kumbe sababu yenyewe ndio hiyo. Sasa bora ushukuru Mungu kwamba mume wako anazana. Unapea ushukuru Mungu, watu wana malazi mengi. Unajua shemeji, sikia nikwambie. Mimi yule shoga yangu namjua vizuri tu. Akili zake kidogo kama zimefiatuka. Wewe achana naye. Mwanamke mjinga anavunja ndoa yake kwa mikono yake, si mwenyewe. Mwache aende. Mimi nipo shemeji. Usione sana.
Unamaanisha nini?
Hamna shemeji.
Eh?
Mimi nipo.
Unamaanisha nini sijakuelewa? Upo nini? Upo vipi yani?
Twende chumbani utanielewa.
Kwa kitu kuonyesha?
Ili ujue kama mke wako kuliko kujenga nyumba kuliko kosea kuoa.
Ulikosea kuoa. Twende shemeji.
Yule akili zake kidogo bora kosea.
Anaenda kule.
Ha, shem njoo.
Eh, unasemaje?
Njoo. Sasa umebaki tena hapo jamani. Njoo ngonyeshe. Mimi nakusaidia wewe, shauri yako.
Maisha nini?
Basi nawe unauliza maswali.
Kama kwa eh?
Sasa chumbani.
Chumbani. Basi nzuri.